Mwashie microphone hiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa jina naitwa Eva Saidi, natokea Nyakato.
Karibu. Sawa. Nyakato.
Tarehe 7 mwezi wa 7 ilikuwa mimi nife.
Sawa.
Roho ya mauti kabisa niliiona.
Sasa
Nilikuwa nina siku kama mbili ninaumwa. Mume wangu akiniuliza unaumwa nini? Namwambia sijui. Nikaenda kupima, naambia typhoid. Lakini typhoid.
usilie basi, Yesu ameshakutendea. Ongea tu vizuri tukusikie. Kuna mwandishi.
Mungu.
Sasa
Hiyo siku nikawa ninaumwa, baadaye nikaona somo nyingine, sauti nikasikia naniambia hivi, usikubali kufa.
ndio. Ndio.
Kwa hiyo nakubali kufa. Mtoto wangu nikamuita nikamwambia hela hizi hapo baba yako utampa.
Sawa.
Maana nilikuwa nimekata kabisa, ndio lazima leo nife.
Sasa
Nikapiga magoti nikamwambia Mungu, mimi sitakufa bali nitaishi.
mimi sifi. Sasa. Sasa.
Na nikasoma Biblia baadaye nikaona hiyo roho imetoweka.
Sawa.
Nikampigia simu mume wangu akaja.
Sawa.
Nikamwambia nimepona. Ulikuwa unaumwa nini? Roho, yani nikasikia nguvu zilikuwa zinanishia. Hii nilikuwa nasikia kama nimebeba vitu vizito.
Sawa. Mpaka sasa hivi nini kinaendelea?
Toka ile siku uliponiombea hapa, yani nikapona.
Ndio.
Roho ya mauti ilikuwa inanisumbua kwa sina amani. Sioni tena, mimi ni mzima. Baba, nakushukuru sana. Sina cha kukulipa. Naomba Mungu akupe miaka mingi.
Sasa ulituonyesha mtu huyu nguvu ya mauti ikiwa imemzunguka, lakini tulikata kamba na leo kinywa chake kinashuhudia ya kwamba Bwana umemtendea. Neema yako iwe juu yake katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Asante kwa ajili yetu. Mliokuwepo siku ya Jumapili mliona nguvu iliyovaa, haikuwa nguvu ya kawaida. Au utakufa utaishi, uyasimulie matendo makuu ya Bwana. Tuombe meza ya Bwana hapa.